Ushindani sasa hivi ni mkubwa sana kwenye masuala haya, kwa maana ukiangalia sasa hivi Kahama yetu nayo tunaiona imechangamka mzee.
Ya, ni mkubwa. Ya, imechangamka na ndivyo inavyotakiwa kuwa. Ya, imechangamka na tunataka kama nilivyosema, tunataka wawekezaji wawepo, venue ziwe nyingi. Sasa hivi ndio sasa unaweza ukaona kama kuna entertainment inafanyika kama tofauti na mwanzo kwamba mtu anaweza tu akafungua bafu akarelax, anajua wateja watamkuta. Unajua zile. Sasa hivi kila kukicha mtu anawaza kwamba niongeze nini ili ni
Nifanye nini? Huyu atafanya hili, yule atakuja na lile.
ya, kwa hiyo entertainment ndio inafanyika sasa.
Okay.
Ya.
Noma sana. Swala la kichokozi kidogo. Nasikia kwenye UDJ ama kwenye safari yenu ya UDJ mambo ya imani za kishirikina yapo sana. Watu wanashikiana dawa sana. Hii imekaaje?
Hii inategemeana na mtu mwenyewe. Mambo yapo lakini kila mtu na imani zake. Kama nilivyokuambia mwanzo, mimi ni church boy. Mimi kabisa yani hata majina yangu yenyewe ni ya kwenye Biblia. Ukianzia Joshua, Yoshua, Isaya, Daudi, manini kama hayo. Mimi imani yangu nimekulia kwenye misingi ya dini sana, ndo kama hivyo. Kwa hiyo sina hizo mambo na sijawahi kuamini, ila naamini ipo lakini sijawahi kuamini kama inasaidia kwenye kufikisha mtu mahala popote.
Okay.
Yeah.
Nina mwanangu mmoja ni DJ. Yuko Mwanza sasa hivi. Juzi kati alikuwa Kahama, tulikuwa tunapiga stori zetu mbili tatu. Jamaa akanambia anaamini imani za kishirikina kwenye masuala ya DJ zipo sana. Ukiwa umelegea kidogo watu wanakupiga kipapai unatoka kwenye ramani, na akatolea mfano kwamba yeye aliwahi kupigwa kipapai mzee. Alizunguka sana, akaenda mbali sana kwenda kutafuta namna ya kuweza kujengua. Wewe umewahi kupigwa kipapai?
Hapana, siwezi kuamini hivyo kwa sababu mimi naamini katika imani ya dini. Kwa hiyo kama kuna changamoto nimewahi kupitia, nahisi kabisa ni matatizo tu ya kiafya au changamoto yote ambayo inaweza kumkuta mtu yoyote.
Tunasema mipango ya Mungu.
Yani mipango ya Mungu. Kwa hiyo sijawahi kuwa na imani hiyo. Japo matukio kama hayo yapo, ila mimi haijawahi kunikuta nikaamini kwamba hii kanipeleka kuamini kwamba lazima nifike mahali niangalie. Hapana.
Kuna mwanao DJ amewahi kukutana na nanili ukaona kabisa hata mkao mnapiga story mnasema huyu mzee huyu katengenezwa huyu.
Ya, nishawahi kumuona, nishawahi kumshuhudia mwanangu. Ni familia, yeye alienda Kigoma huko.
Kupiga kazi.
Ni mwanetu wa Mwanza, alienda Kigoma, kaajiriwa baa moja, akapata mpenzi pale kazini, yani mdada mmoja pale pale, kwa alivyokuwa anatuhadisia. Alivyompata yule mpenzi wake pale, wakawa wanafanya mahusiano pale, yule ndo akawa amemtengeneza. Sasa unajua DJs mara muonekano umemkumbatia huyu mama mfanya nini, nahisi kama mambo ya kiwivu, akaona kama
Kwa bidada akaamua kumtengeneza.
akaamua kumtengeneza.
Mwana akatengenezwa.
Mwana akafika tu akaacha kazi, akaacha sio kazi tu, akaacha paka DJ.
Ai, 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 ai. Dadeki.
Kwa akawa tu ni mtu wa nyumbani. Sasa ya hiyo sasa ndio iliyafanya niamini kama kuacha kazi sio shida.
Leo leo leo. Mambo yapo haya kumbe.
Kuacha UDJ ilinifanya nifikirie tofauti. Yeah. Kwa hiyo ndo familia hataki hata kupiga muziki, anataka tu yule mwanamke.
Yaani akawa hataki kabisa kusikia masuala.
Kwa hiyo ikawa ni changamoto.
Da.
Kwa hiyo familia iliingilia kati ikafanya namna ambavyo ilifanya. Lakini nashukuru Mungu mpaka sasa hivi anachapa ngoma vibaya sana.
Jamaa kagoma.
Yeah.
Ni noma sana mwanangu. Okay, wakati tunamalizia malizia. Nataka unitajie nguzo kuu za mtu kuwa DJ bora. Ni zipi?
Nguzo kuu za kuwa DJ bora. Ya kwanza, lazima upende muziki.
Okay.
Yaani huwezi kuwa DJ kama upendi muziki. Hiyo ni ya kwanza. Ya pili ni kujifunza. Kwa sababu huwezi tu kupenda muziki ukawa DJ. Ndio hawa ma DJ ambao wanatupigia maembe na vitu havieleweki.
Okay.
Kwa sababu tu yeye anapenda muziki fulani, anaamua. Lazima ujifunze. Kubali kujifunza. Yani kubali level ulionayo, tafuta kitu ambacho unataka kukiongeza, jifunze, fika level ambayo inastahili, unakuwa DJ.
Okay.
Nguzo nyingine ya kufanya uwe DJ mkali ni nidhamu.
Nidhamu yako kwenye kazi.
Nidhamu ya kazi itakufanya uwe DJ mkali kwa sababu Utakutana na DJ wakali kwa connection. Huwezi kupata connection kama hauna nidhamu.
Hauna nidhamu, yeah, sure.
Yeah, kwa hiyo watasema yule jamaa ni DJ lakini huwaga anazingua. Kwa hiyo hata mtu kimcheke kuna namna ambavyo atakutreat. Hata atakavyokupokea utasikia wanaweza kunisaidia swala fulani.
Anaona mieyusho.
Sina changamoto ningekusaidia lakini kama utakuwa na nidhamu, yani swala lako hata ukisema brother naomba, ukimcheki hata brother wote akwambia naomba nisaidie kitu fulani, lazima atakuzingatia mdogo wangu yule ana nidhamu, kwa hiyo acha nimsaidie.
Yeah.
Na watu watakushika kwa moyo. Yeah. Na hiyo ndio pia itakusaidia hata sasa ukishakuwa DJ, kuna swala lingine inaitwa kupata kazi. Kwa hiyo kama huna nidhamu huwezi kupata kazi. Kwa hiyo nidhamu yako ndio kazi yako.
Okay, sawa. Mzee, sasa wakati tukiwa tunamalizia malizia, maisha yako Chomazone sasa hivi unayaonaje?
Maisha yangu ya Chomazone sasa. Maisha yangu ya Chomazone sasa hivi ni maisha fulani ya mbele sana. Kwa sababu pia Chomazone sasa hivi ni baa ya mbele nayo. Kwa hiyo na maisha ni ya mbele. Yaani nikizungumzia Chomazone na makubaliano nilionayo na jinsi tunavyofanya kazi, yaani ni tofauti na sehemu ambazo nimewahi kufanya kazi kipindi cha nyuma, kwa sababu sasa hivi hata contract zangu ninavyozisign sio tena yule mtu ambaye naingia kama nilivyoingia Magic, kwamba naingia kama mtu ananiangalia ile.
Sasa hivi mtu anaujua uwezo, weka mpunga tufanye kazi.
Sasa hivi ukinitaka nakupa mkataba wangu na usoma, unanipa mkataba wako na usoma, tunafanya kitu.
Okay.
Yeah.
Na mtu akuchomoe Chomazone azingatie nini? Au bado upo sana?
Yani kunichomoa yani bado itategemea, lakini pia kama nilivyosema sasa hivi si nafanya kazi kwa mkataba, nafanya kazi international.
Na makubaliano wako vizuri sasa hivi.
Naenda international zaidi, kwa hiyo mtu akitaka kunichomoa nitampa mkataba.
Okay.
Na kama kunichomoa nikiwa na mkataba sehemu, kama nitalazimika kuvunja na pia sehemu zile zina mkataba yake. Kwa hiyo lazima kila kitu tuzingatie upande wa huku na upande wa upande zote mbili lazima tuzingatie.
Okay. Okay, sawa. Juzi kati nilifanya interview na DJ Diomi, akasema kwanza alitoa appreciation kwa ma DJs ambao wanatokea kanda ya Ziwa. Akasema kanda ya Ziwa ina ma DJs wakali sana. Lakini kitu kingine ambacho akasema kwamba ma DJ inabidi wawekeze sana kwenye digital platforms, kutengeneza mixtape, kuweza kuziweka kwenye mtandao ili kuweza kuwafanya waweze kukua na kuweza kupata marketing nyingine. Wewe kwako mitandao ya kijamii na digital platforms hizi zina nafasi gani na ni kwa namna gani ambavyo unazitumia ili kukufaidisha zaidi?
Yani biashara hii ya muziki kwa ujumla, sio tu DJs, yani muziki kwa ujumla, yani digital platform ndo ofisi. Yeah. Kwa sababu mimi nikiwa kama huko Kahama siwezi kupiga mziki kutokea Kahama ukasikika Mwanza.
Yeah, sure.
Yeah. Siwezi kupiga ngoma kali zikasikika direct mpaka Dar es Salaam kutokea huko. Watu watajuaje kama napiga ngoma kali au nafanya kazi nzuri? Kwa hiyo lazima nifikishe kazi yangu kwenye mitandao, watu waione kupitia mitandao.
Yeah, sure.
Kwa hiyo kujibrand kwenye mitandao ndio kitu cha kwanza kabisa kama DJ, ili kulifikia soko ambalo unalitaka.
Okay.
Yeah, kwa sababu lazima uwe na mixtape, kutengeneza mixtape, kutengeneza content, kuwa na recap ya kazi zako, unapopiga sehemu lazima uposti nini kile happen na nini. Unapotaka kwenda kupiga pia lazima uwainform watu kwamba leo nitakuwa nabamiza kipande fulani.
Leo nitakiwasha sehemu fulani, yeah.
Yeah, watu wanakuwa wanafuatilia nyayo zako kupitia digital platforms.
Okay.
Yeah. Kwa hiyo hiyo ndo kitu kikubwa ambacho kitafanya watu wakujue.
Sawa kama. Okay, sawa kabisa.
Yeah.
So wakati tunamalizia malizia, unaweza ukatuambia digital platform zako ni zipi, na pengine kwa sababu mwaka ndo hivi tumeuanza, tunaingia Februari hapa, na kama kuna ujumbe wote ambao ama chochote ambacho unatamani kuweza kushare na walabata wa Kahama, walabata wa nje ya Kahama, mashabiki wa Shua Scratch na watu wengine mbalimbali.
Yeah. Kitu cha kwanza kuhusu platform zangu zote natumia Shua Scratch. Yaani unaandika tu, haina DJ, haina nini. Unaandika SHUA UA_Scratch, yani Shua Scratch.
Scratch, yeah.
Yeah. Kwa hiyo napatikana iwe YouTube, Audiomack, sehemu zote, channel zote unazozijua, Instagram, TikTok, kote, yeah.
Instagram, TikTok, kote huko.
Natumia kama Shua Scratch. Yeah. Kitu kingine ambacho nitaka kushare kwamba umwaka tumeuanza tukiachana na mbanga zilizotokea hapa za kitaifa na nini hapo nyuma mambo yalivyoenda. Sasa hivi tumerudi kwenye peak, na mimi kuanzia sasa hivi niko pale Choma Zone. Kama ulikuwa hufahamu na upo Kahama, niko Choma Zone na kinawaka kweli kweli, na mimi ndo grid pale. Na ni grid kweli kweli ya umeme. Kwa hiyo Na nahakikisha pia kila kitu kinaenda sawa pale.
Hiyo grid ya taifa hiyo. Okay.
Ukiachana tu na kupiga mziki, mimi ndo na run platform zote pale. Yeah. Siwezi kusema mimi ni manager entertainment, lakini mimi ndo na run pale. Kwa hiyo watu wote wanaosupport, wanaonikubali, familia yangu, tuwe pale. Tufanye makubwa, tushare moment fulani ambazo ni unforgettable tukiwa pale. Maisha mengine yaendelee. Yani just have fun.
Bana, imekuwa dope sana au vipi?
Yeah,
Ni noma kabisa. Bana, kama ambavyo tumekuwa tukifanya mara zote, anaitwa DJ Shua Scratch na yeye kwenye platform zake zote anatumia @ShuaScratch. Kwa hiyo unaweza ukamcheck on Instagram, TikTok, Facebook, Twitter na platform nyingine zozote zile ambazo unaweza ukaenda kwa ajili ya kuweza kumtafuta na kuweza kuona maonyama ambayo anayafanya. So leo nimekuwa na Shua Scratch. Niambie nani mwingine ambaye unatamani aweze kuja kusiti na mimi hapa tuweze kupiga story zetu kama kawaida, and then mimi nitamtafuta huyo mtu na tutaweza kupiga story kama ambavyo tumeweza kuwa na Shua Scratch kwa siku ya leo. Mimi naitwa Zakaz Mita Tano. Till next time.